Ya Rasulullah, wallahi naapa jina la Allah, baina ya hii milima miwili ambayo imezunguka mji wa Maka, yani hapa katikati mji wa Madina, unavyouona Madina imezungukwa na milima miwili, hakuna nyumba ambapo wanapatikana mafakiri zaidi ya nyumba yangu mimi ya Rasulullah. Kisha niko taabani, halafu unanipa sadaka, unaambia niipeleke kwengine. Subhanallah. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabuhu. Hiyo ni siku ambayo Rasulu alicheka mpaka magego yake yakaonekana. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Yani Rasulu anamshangaa sahaba wake, wewe umekuja hapa unalia umeangamia, kisha unapewa sadaka ukaitoa ili ulipe kafara yako, unaanza tena kujitetea. Sahaba anajitetea, hakuna fakiri zaidi yangu ya Rasulullah. Lilikuwaje jibu la Rasulu sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi kwa matamanifu yake bali ni ufunuo kutoka kwa Allah. Qala, Mtume akamwambia at'imhu ahlak, basi chukua peleka nyumbani. Huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa amekuja analia ameangamia, lakini huyu inaonyesha ikhlas aliyokuwa nayo kwamba kitendo alichokifanya hajakusudia, ni matokeo ya ubinadamu tu. Rasul anamwambia chukua, nenda mkatumie nyumbani kwako. Ona huruma wa Allah. Hii hukumu sio ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni maelekezo kutoka kwa muumba wa mbingu na ardhi, Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana Rasul anatuambia idha jaa Ramadan. Hadithi kaipokea sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhari Dausi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallama. Sahaba huyu kapokea hadithi kwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, annahu qal, ya kwamba nabii alisema. Alisema nini ndugu zangu Waislamu? Kasema nabii wa umma, idha jaa Ramadan, kwamba Ramadhani inapokuja enyi Waislamu, futihat abwabu rahma, kwamba kwa baraka za huyo mwezi hufunguka milango ya huruma wa Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, kumbe mna siri kubwa katika maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwanachuoni wetu huyu kachukua hiyo siri na kutuhusia kwamba wasia wetu wa mwanzo, maandalizi yetu ya mwanzo kwa ajili ya kuupokea mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan, ni kupokea huruma wa Allah, rahma zake Allah tabaraka wa taala. Ndiye Nabii anasema Ramadhani inapokuja, milango ya rahma za Allah, milango ya huruma wa Allah inafunguka. Wa ghuliqat abwabu jahannam, na hufungwa milango ya jahannam. Wa sulsilati shayatin, kadhalika na mashaitani hufungwa. Kaisahihisha hadithi hii al-Imamu al-Bukhari. Huruma wa Allah ndugu zangu Waislamu ni jambo la maajabu, utashangaa pamoja nami. Nakumbuka siku moja niko naika kwenye television, niko natizama tizama habari ndugu zangu, nikaliona tokeo la kushangaza wallahi. Wanapitisha pale mnyama pongo, tunamzoea kwanza kumuona kwenye mitandao, yuko anazaa ndugu zangu Waislamu. Baada ya kuzaa kwa muda, amekigeukia kitoto chake, yuko na kilamba kilamba, ghafla simba akatokea. Simba ana ishara machoni ya njaa iliyokuwa kubwa imemzidia. Mama kwa kiwewe, kwa kizaazaa, alilazimika, na hana nguvu za kumtetea mwanaye wala hana nguvu za kujitetea mwenyewe, alilazimika kukimbia, akawa amemwacha mwanaye hapo. Kile kitoto ndugu zangu kikasimama, bado miguu haijakaza chini Waislamu, kikenda kinakimbilia upande wa ile simba mpaka katikati ya miguu ya ule simba. Wallahi simba alishindwa kumla ule mtoto. Simba alishindwa, akawa yeye ndo anafanya lile jukumu lenye mama alikuwa anamfanyia la kumlamba, la kumlamba. Na sio hayo tu, bali ikatokea minyama kinafisi zinatinga ili zile ule mtoto ule simba, yeye akachukua na jukumu la pili la kumuhami kile kitoto cha pongo. Subhanallah, huruma ni jambo la ajabu ndugu zangu Waislamu. Abdurrahman ibn Sakhari Dausi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu katupokelea hadithi. Msikilize nabii wa umma anavyosema. Kiongozi wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi mi'ata rahma, hakika Allah ametuwekea rahma 100, wahidatan baina aljinni wal insi wal bahaim wal hawam, Hiyo hiyo rehma, katika hizo rehma 100, ndugu zangu Waislamu, katika rehma zake Allah 100 akatoa rahma moja pekee, akaigawa baina ya majini, baina ya binadamu, baina ya minyama, baina hata ya wale wadudu wadogo wadogo, kina nge, nyoka, akaisambaza katika viumbe vyote ulimwengu mzima. Kwa hiyo rahma moja tu, ndugu zangu Waislamu, fiha, Nabii anasema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo rahma moja ya Allah yataatafuna biha, kwa hiyo rahma moja ndio watu viumbe wote wanafanyiana upole. Wa biha yatarahamun, na kwa rahma hiyo moja ndio watu wanahurumiana. Wa biha yataatafu lwuhush ala auladiha, hata utaiona ile minyama mikali kina simba na kadhalika na ukali wake, lakini anajua huyu ni mwanangu, anamfanyia upole na anamlinda, bali hata watoto wa wengine inafikia anawalinda. Ndugu zangu Waislamu, Nabii akamalizia akasema, wa akhara tis'an wa tis'ina rahmatan, kisha Allah tabaraka wa taala akaweka rahma 99 akaziweka pembeni, yarhamu biha ibadahu yauma alqiyama. Hiyo huruma huyo 99 akauweka pembeni, atautumia siku ya kiyama kuwahurumia waja wake waliokuwa wema. Hadithi ni muttafaqun alaihi. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, ndiye nabii anatuambia ikiwadii Ramadhan ikifika, Allah anafungua milango ya huruma wake. Ndugu zangu, jiandae Muislamu kupokea hilo jambo, jipange Muislamu kupokea huruma wake Allah tabaraka wa taala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, sikiliza katika huruma wa Allah tabaraka wa taala, utashangaa pamoja nami yanayopitika katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Abdurrahman ibn Sakhri Dausi, Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuambia, bainama nahnu julusun inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba siku moja tulikuwa tumeikaa tuko pamoja na nabii wa umma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndo zilikuwa ligala zao ndugu zangu Waislamu, sio baraza za kahawa, la wallah, sio baraza za sijui za njabili sijui na kadhalika. Baraza zao ilikuwa ni kheri tupu, wako pamoja na nabii wa umma, nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman anatuambia wakati wetu tuko pamoja na mtume, idh jaahu rajulun faqal, ghafla akatokea mtu kama kwamba jasho imemtoka, amefadhaika, ana uoga mkubwa sana. Faqala ya Rasul Allah halaktu, akamwambia mjumbe wa Allah, nimeangamia mimi, nimeangamia ya Rasul Allah. Qala, mtume akamtazama akamwambia, malaka, una nini? Kitu gani kimekusibu mpaka useme umeangamia? Qal, sahaba akasema, waqatu ala mraati wa ana saimun, nimekutana na mke wangu hali ya kuwa nimeswaumu mchana mwezi wa Ramadhan. Jitahadhari Muislam, na hasa katika mwezi huu wa Shaaban kuna harusi nyingi sana, bado watu wanaingia katika mwezi wa Ramadhan, mama harusi hina bado zingali mpya. Watu wanapumzika baada ya adhuhuri saa 8, inabidi usogee mbali kidogo tu utajikuta umeanguka katika mtego. Huyu ni mmoja katika maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Hawa walikuwa wajikazi, akiangukia kwenye kosa hatulii, roho inawaka moto mpaka apate ufumbuzi wa kujisahihisha na kukaa vizuri mbele ya muumba wake Allah tabaraka wa taala. Halaktu ya Rasulallah, nimeangamia wewe mjumbe wa Allah, nimekutana na mke wangu mchana mwezi wa Ramadhan. Mtume akamwelekea akamwambia maneno mazito. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hal tajidu raqabatan tu'tiquha? Je, njia ya kwanza, solution ya mwanzo, ukitaka kunusurika katika hilo jambo, unaye mtumwa ambaye utakayemwacha huru? Qala la. Sahaba akamwambia Rasulullah, nitamtoa wapi mimi sina mtumwa? Qala, mtume akamwambia jambo la pili, fahal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, je, utaweza kufunga miezi miwili yenye kufatana? Na hii ndiyo hukumu ya yule ambaye kutana na mke wake mchana mwezi wa Ramadhan. Kwanza unaanza istighfar ya kumlilia Allah na kumwomba msamaha, maana umeangukia katika kosa kubwa ya kuvunja heshima ya mwezi wa baraka. Halafu utafuatisha miezi miwili ya kufuatana. Naam, Mtume akamuuliza, fahal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, je, utaweza kufunga miezi miwili yenye kufatana? Qala la. Sahaba akamwambia Rasulullah, hali yangu unavyoniona, umri unakataa, hali haikubali, siwezi nikafunga. Mtume akamwambia faqal fahal tajidu it'ama 60 miskina, basi la mwisho la tatu utaweza kuwalishiza maskini 60? Qala la. Sahaba akasema hata hilo sina uwezo ya Rasulullah. Mpokezi wa hadithi Abdurrahman ibn Sakhari Dawsi anatuambia famakatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, Mtume akatulia, na wakati huyo kama kwamba anasubiria wahi, maana ametoa njia zote tatu ambazo alizoziweka Allah. Kumwacha mtumwa huru hawezi, kufunga miezi miwili ya kufuatana hawezi, kulishiza maskini 60 hawezi. Rasulu hana lingine la kuongeza, anasubiri ufunuo na wahi kutoka kwa muumba wake Allah tabaraka wa taala. Abdurrahman ibn Sakhari mpokezi wa hadithi radhiyallahu anhu anatuambia fabainama nahnu ala dhalika, tulipokuwa katika hali kama vile hiyo ya kimya tu, utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallama biuruqin fiha tamrun, ghafla akaletewa zawadi mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya kitunga kabambi kabisa, kimejaa tende, kitunga kikubwa kimejaa tende. Ndugu zangu Waislamu, pale pale mtume alivyoona kile kitunga kazawadiwa yeye, nabii, ni zawadi yake, lakini anamkumbuka swahaba wake. Qala aina sailu, pale pale mtume akauliza, jamani, yule alikuja kuuliza hapa kuhusu habari za yeye na mke wake yuko wapi? Qala ana. Swahaba alikuwa hayuko mbali, akajitokeza akamwambia niko hapa ya Rasulullah. Qala, mtume akamwambia khudhha fatasaddaq bihi, mtume akamwambia chukua, nenda saka walishize maskini 60. Jambo la ajabu wallahi, Ramadhani na mambo yake. Allah, tunakuomba kwa huruma wako utuwezeshe kudiriki mwezi wa Ramadhani na utupe mazuri yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiandae ndugu yangu Muislam, jipange, kuwa na shauku, onyesha hamu, onyesha shamra shamra. Unaonaje baba harusi anapotaka kuoa kisa anavyobadilika, harakati zinaonekana. Lakini tazama leo umma wa Kiislamu kama kwamba mbele yao hakuna jambo lolote. Wallahi, Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan haujaiona mpaka hivi ndugu yangu Muislamu, ushakuwa mshaban. Sahaba yuko karibu, amepewa tende, katoe sadaka ulishize maskini 60. Anabaki anadua mbele ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, watu wote wanamtazama kama kwamba wanamshangaa. Faqala ar-rajulu, ndio sahaba akamwambia, ya Rasulallah, ala afkhara minni ya Rasulallah, yani hizi tende ya Rasulallah zinapita mikononi mwangu, nikampe fakiri zaidi yangu mimi? Yuko wapi mwingine zaidi? Mimi mwenyewe niko hoi hapa nyumbani, hali nzito, kisha unanipa mimi ipite transit nikawape wengine? Ni kwa mafakiri zaidi yangu. Fa wallahi, akaapa kiapo na hapa kwa jina la Allah, ma baina labbataini yuridu alharraini alharrataini ma baina labbataini yuridu alharrataini ahlu baiti afkharu min ahli baiti. Ya Rasulullah, wallahi naapa jina la Allah, baina ya hii milima miwili ambayo imezunguka mji wa Maka, yani hapa katikati mji wa Madina, unavyouona Madina imezungukwa na milima miwili, hakuna nyumba ambapo wanapatikana mafakiri zaidi ya nyumba yangu mimi ya Rasulullah. Kisha niko taabani, halafu unanipa sadaka, unaambia niipeleke kwengine. Subhanallah. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabuhu. Hiyo ni siku ambayo Rasulu alicheka mpaka magego yake yakaonekana. Sallallahu alaika ya Rasulallah. Yani Rasulu anamshangaa sahaba wake, wewe umekuja hapa unalia umeangamia, kisha unapewa sadaka ukaitoa ili ulipe kafara yako, unaanza tena kujitetea. Sahaba anajitetea, hakuna fakiri zaidi yangu ya Rasulallah. Lilikuwaje jibu la Rasulu sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha, hazungumzi kwa matamanifu yake bali ni ufunuo kutoka kwa Allah. Qala, Mtume akamwambia at'imhu ahlak, basi chukua peleka nyumbani. Huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa amekuja analia Ameangamia. Lakini huyu inaonyesha ikhlas aliyokuwa nayo kwamba kitendo alichokifanya hajakusudia, ni matokeo ya ubinadamu tu. Rasul anamwambia chukua, nenda mkatumie nyumbani kwako. Ona huruma wa Allah. Hii hukumu sio ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni maelekezo kutoka kwa muumba wa mbingu na ardhi, Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana Rasul anatuambia idha jaa Ramadan futihat abwabu sama abwabu rahma. Ramadhani inapokuja, inapofika, ndugu zangu, milango ya huruma wa Allah inafunguka. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Al-A'raf, aya hii utaishangaa ndugu yangu Muislam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Allah, wa rahmati wasi'at kulla shay. Huyo ni Allah. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Thumma madha ya rabbana fasaaktubuha lilladhina yattaqun, fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zaka walladhina hum biayatina mu'minun, walladhina hum biayatina yu'minun. Surati Araf aya 156. Allah anasema wa rahmati, na huruma wangu. Allah ndiye anazungumza, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, umekienea kila kitu. Ni kweli Allah analala mtu ndani ya baa, amefanya, amekunywa pombe, amezini, amedhulumu, anaweza akaua, analala mrozi, mwangaji, anawanga, anaua, anafanya mabaya, anaamka asubuhi, Allah anampa afya, Allah anampa riziki. Wa rahmati wasi'at kulla shay, huruma wangu ni huu, ni huruma unaitwa rahmatun ammatun, huruma wa ujumla, umekienea kila kitu. Kisha Allah akafanya ka exceptionnel, utashangaa Qur'ani. Allah akasema fasaaktubuha lilladhina yattaqun, lakini kuna huruma nyingine hasa. Allahu akbar, special. Fasaaktubuha lilladhina yattaqun, huruma haswa nitauweka kwa wale ambao wenye kuniokopa, wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah akasemaje? Wayutuna zaka, na wanatoa zaka. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao kwenye alama zetu, aya zetu, wanaamini maneno yetu. Ndugu zangu Waislamu, huruma nambari 2 hii ni rahmatun khasatun, ni huruma. Anatuambia lan yudkhila aljannata ahadan, lan yudkhila aljannata ahadan amaluhu, hakuna hata mmoja miongoni mwenu masahaba zangu yule ambaye matendo yake mazuri atamuingiza ndani ya pepo. Fata vizuri ya maneno, usikilize nabii anavyozungumza. Yani yoyote yule, tenda unavyotenda. Tena Rasul anazungumza na kina Abu Bakr Siddiq, na kina Umar ibn al-Khattab, kina Uthman ibn Affan, kina Ali ibn Abi Talib, kikosi cha maswahaba. Kisha Rasul anawaambia, anawakatalia, hakuna mmoja wenu ambaye matendo yake atamuingiza ndani ya pepo. Maswahaba wakashangaa, wakamwelekea Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, wala anta ya Rasulallah, yani unataka kutuambia hata wewe hauwezi ukaingia peponi kwa matendo yako? Rasul sallallahu alaihi wasallam akawajibu maneno mazito, akawaambia wala ana illa an yataghammadani Allahu minhu birahmatin, hata mimi siwezi nikaingia ndani ya pepo kwa matendo yangu mpaka Allah nifunike kwa huruma wake na ukarimu wake. Watukufu wa Islam, Ramadhani inakuja. Hii ni fursa Allah anatuwekea mbele ya macho. Jipange Muislamu, upambane ili upate hiyo neema ya kupata huruma wa Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anatuambia maneno ya ajabu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abdullah ibn Umar, kijana wa sunna, anasema nimemsikia kwa masikio yake mwenyewe. Sami'tu, kwa masikio yake, sio qala rasul, sami'tu, yeye mwenyewe alikuwa hadhir, alikuwa present. Nimemsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema yudna almu'minu yawma alqiyamati min rabbih. Allahu akbar! Sikiliza maneno ndugu yangu Muislam, kwamba atasogezwa mwaminifu, atasogezwa mwaminifu Karibu sana ya Mola wake mlezi ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Yauma tubila sarair, siku siri zote zitakuwa hadharani. Allah tunakuomba tustiri ya rabbal alamin. Yauma wama adraka ma dhalika alyawm, hiyo siku utaijuaje? Ashamsu kuwirat, alnujumu nkadarat, albiharu fujirat, alquburu bu'thirat. Siku zito waja wa Allah, jua litakunjwa kunjwa, mwangaza utapotea, ardhi itatikiswa, bahari zitawaka moto. Ndugu zangu Waislamu, lakini mwaminifu Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema atajongezwa karibu ya Mola wake mlezi hiyo siku ya Kiyama. Kisha iweje ndugu zangu? Hata yadaa kanafahu alaihi, mpaka Allah anavyomuona mja amechanganyikiwa, uoga umemfunika, wasiwasi umemzidi, Allah atamfunika bikanafiha, yadaa hata yadaa kanafahu. Wakafasiri wanazuoni ili neno alkanaf sitrahu wa sitruhu wa rahmatuhu. Allah atamuona gisi mja wake amefadhaika, uoga ndugu zangu, na ni haki hiyo siku ndugu zangu. Hata mitume watakuwa na wasiwasi, watakuwa na uoga. Seuze mimi na wewe tutakuwa na hali gani ndugu zangu? Allah atachukua huruma wake amfunike kwa mja wake, wallahi subhanallah. Kisha ndio atamsogelea amwambie fayuqarriruhu bidhunubihi wa yaqul. Allah atamsogelea amwambie mja wake, aanze kumtajia madhambi aliyoyafanya duniani, yale ambayo tunayafanya usiku na mchana ndugu zangu, hayapiti patupu, yamehifadhika. Unakumbuka siku ulizini, mja anainama. Unakumbuka ulikunywa pombe, mja anainama. Unakumbuka ulishiriki, mja anainama. Unakumbuka ulidhulumu, mja anainama. Mpaka mja anakuwa na wasiwasi. Mwisho anamwambia Mola wake katika upokezi mwingine, Allah, ni kwamba hukunisamehe, ni kwamba hukunisamehe, Allah hukunisamehe, mbona unanikumbusha hayo yote? Allah tabaraka wa taala hapo, ndugu zangu Waislamu, atamkumbusha mja wake, ataarifu dhamba kadha, ataarifu dhamba kadha, unaijua dhambi hii uliifanya na hii uliifanya, yote unayofanya kwa siri na kwa wazi yameandikwa, na siku ya Kiyama yatawekwa hadharani. Allah tunakuomba utustiri waja wa Allah. Fayaqulu rabb, fayaqul Allah baada ya kumuuliza mja wake, fayaqulu rabbi arif. Hakuna cha utoto wa mjini hapo, hakuna cha ujanja, hakuna cha kujifanya wewe tuna masomo sana au na nini, hamna, hakuna ujanja. Atakiri mja sema, Mola wangu mlezi, na yajua niliyafanya Allah, nakiri Mola wangu niliyafanya. Qal, kwa ile huruma, ule huruma Allah kamfunika mja wake. Allah atamwambia fa inni satartuha alaika fi dunya, mja wangu tuliza roho, ulivyokuwa duniani nilikustiri. Wa ana aghfiruha laka alyawm, na leo nakupa msamaha wangu kwa yote uliyoyafanya. Huruma wa Allah. Kisha atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Ndugu zangu Waislamu, rahmatullah. Idha jaa Ramadan, inapokuja Ramadhani ndugu zangu, futihat abwabu rahma. Rasul anasema milango ya huruma. Sio tena Rasul hajasema sio babun, sio babun, sio mlango mmoja, abwab, milango mingi ya huruma wa Allah. Ndiye maana Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akasema man hurima khairuhu, atakayenyimwa kheri na mazuri yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, faqad hurima, yule ambaye Ramadhani yote itaondoka akose mazuri ya Ramadhani, huyo kwa kweli amepata hasara isiyokuwa ya kawaida. Na wapo wengi mtu mpaka sasa hajajua kwamba Ramadhani iko mbele yake, hajaona uzuri, hajaiona neema ya Allah kumpa umri. Bado wengine tunawazika mwezi hizi siku. Ndugu zangu, tuko karibu ya Ramadhani. Ramadhanun ala al-abwab, iko mlangoni. Muislamu hayupo, bado ni yule yule, bara zake ni zile zile, matendo yake ni yale yale. Utaingiaje katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan? Watukufu Islam, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu katupokelea hadithi ni ndefu, nimechukua kwa mujibu wa dakika, nimechukua sehemu tu ndugu zangu Waislamu. Itapofika siku ya Kiyama, vishindo vya hiyo siku, vitisho vya hiyo siku, binadamu watachanganyikiwa. Ule huruma wa Allah ambaye aliuweka 99, Yarhamu biha ibadahu yauma alqiyama, atatumia ule huruma kuwahurumia wale waja wake waliohangaika kwa ajili yake katika ardhi hii, waliokubali kuteseka, waliokubali kusumbuka, waliojikaza wakajitenga mbali na maasi, wakachunga heshima ya dini ya Allah. Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, yaqulu Allah, Allah atasema shafaati lmalaika. Sasa tayari malaika wamepita mbele, wameombea baadhi ya watu, nimewapa msamaha, wamekwenda peponi. Washafaa al-anbiya, na kadhalika hata manabii wamepita mbele yangu, wameniomba msamaha kwa baadhi ya watu, nimewasamehe, wamekwenda peponi. Washafaa almu'minun, na wamepita hapa waaminifu, watu wa kawaida tu, wameniomba Allah, ndugu yangu Allah, baba yangu Allah, mwanangu Allah, ndugu zangu Waislamu. Allah kwa huruma anamwambia basi omba, akatoa msamaha wake. Kisha Allah anasema wayabqa arhamur rahimin, sasa umebaki huruma wa mwingi wa huruma Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu, jipange kwa ajili ya Ramadhan, upate hiyo neema ya kuupata huruma wa Allah katika mwezi ambao uko mbele yako, mwezi wa Ramadhan. Sikiliza Allah anavyosema, qal fayaqbidu qabdatan minan nari au qabdatain fayukhriju qauman lam ya'malu khairan qattu. Hii fasi imenishangaza ndugu zangu, hadithi imepokea Imamu Muslim. Allah tabaraka wa taala kwa msamaha wake sasa yeye mwenyewe kuna watu atawaondoa ndani ya moto wa Jahannam kwa huruma wake Allah. Wallahi hawakupata kufanya kitendo hata kimoja kizuri, lakini walikufa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndugu zangu, walikufa nayo, ameanguka na amka, yuko nayo mpaka pumzi ya mwisho, ameondoka duniani. Hao ambao hakuna kuwatazama, dua, maombezi, uombezi wa malaika haukuwagusa, uombezi wa manabii haukuwagusa, uombezi wa watu wema haukuwagusa. Allah mwenyewe anatoa ruhusa. Ndugu zangu Waislamu, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya siku moja anatuambia, amepokea kupitia katika wanawazuoni waliopita kabla yake kwamba siku moja katika kijiji, mmoja katika wanazuoni alikuwa ameikaa barabarani jioni jioni, akaona ghafla mlango unafunguka kwa spidi, katoka ndani ya nyumba hiyo, mtoto anakimbia, mama yake yuko nyuma anamkimbiza, lakini mtoto ana mbio kumshinda mama, akapiga spidi, mama akazidiwa. Mama kwa hasira akarudi nyuma, akasema mimi nitakupatia fasi moja, tutaona utalala wapi leo. Kaingia ndani, kafunga mlango kwa kasi, akaenda kulala. Kijana akakimbia akafika mbele, akasimama. Fasaala nafsahu, Allahu akbar! Mtoto mdogo akaanza kuiuliza nafsi yake, sasa huku nakimbia kwa nani? Nani mwingine atakayenipokea kinyume cha mama yangu? Nyumba gani nitalala yemo kinyume ya nyumba yetu? Na kwenda kwa nani mimi? Kaona hii njia sio yenyewe. Akaamua kurudi mpaka mbele ya mlango wa nyumba yao, mpaka kwenye kizingiti cha mlango, akasukuma mlango umefungwa, kasegamia, kausingizi kakampitia, vumbi namrukia. Mama ndani ya nyumba, roho inakataa. Mwanangu sijui atalala wapi, mwanangu sijui yuko wapi, mwanangu sijui yuko wapi, roho inakataa. Huruma wa mzazi huyo, ndugu zangu, sijazungumzia huruma wa Allah, huruma wa mzazi, roho inakataa. Mama akaja akafungua mlango, alivyopiga macho chini kamuona mwanaye vumbi imemjaa. Alimwangukia ndugu zangu Waislamu kwa shauku, kama kwamba mtoto kazaliwa hiyo siku. Anambana kifuani, akambusu, anamwambia mwanangu, nishakukataza, nishakwambia usiniasi, usinifanyie mambo atanifanya mimi nikughadhibikie, ukose huruma wangu, ukose mapenzi yangu. Ungekimbilia wapi kule mwanangu? Rudi. Mama badala ya asira huruma ukampata, akamchukua mwanaye akaingia naye ndani kwenda kulala. Wewe Muislamu unaelekea wapi ndugu yangu Muislamu? Maisha yote wallahi uko njiani haujajitambua mpaka leo Muislamu, haujaiona njia unapita yemo unakwenda wapi? Ni mara ngapi ushazini, ushafaidika nini? Ushalewa, ushafaidika nini? Ushashiriki, ushamshirikisha Allah, ushadhulumu, ushafanya maasi kila namna.
Unaelekea wapi? Unashindwa na mtoto mdogo? Njia yako, rudi kwa Allah. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Mtoto alirudi kwa Allah, kwa mama yake, na we rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hatuna muda ndugu zangu, lakini niridhie ndugu yangu Muislam, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Maandalizi ndugu zangu Waislamu kwa aina mbili. Hunaka istidadu ruhi, yako maandalizi ya kiroho, wa istidadu badaniyu, na maandalizi ya kimwili katika kuupokea mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Unajua ndugu zangu Waislamu, wallahi baba harusi akitaka kuoa maandalizi yanaanza mapema. Hata wenye balaa zao za mipira wanaanza mapema ndugu zangu. Haiwezekani Muislamu Ramadhani kesho ndo unaanza kupanga sana, mimi nataka sana nianze ibada, nianze kusoma Qur'an. Mustahil, mwili hauko tayari, roho haiko tayari. Lazima kwanza uwe na maandalizi ya kiroho, bitaubati nasuh, kwa tauba iliyokuwa ya ukweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mndani huyu kuwa mkweli mbele ya Allah, muahidi Allah. Ni nyakati tatu hivi sasa, wakati uliopita mpase, jutia yale uliyoyafanya. Wakati wa hivi sasa kwenye present, acha makosa yako, acha madhambi uliokuwa ukiyafanya, mazuri ambayo ulikuwa huyafanya anza kuyafanya. Na jambo la tatu, wakati wa fitiri, wakati ujao, muahidi Allah ya kwamba hutorudi tena. Haya mambo matatu ndugu zangu Waislamu yana uzito gani mbele yako wewe kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala? Juta Muislamu kwa yale uliyoyafanya, acha maovu ambayo uko nayo, yafanye mazuri ambayo ulikuwa huyafanyi, kisha muahidi Allah ya kwamba hutorudi. Haya ni maandalizi ya kiroho utakayoingia nayo katika mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Maandalizi ya kiroho, safisha roho yako na husda, safisha na mifundo, fanya suluhu baina yako wewe na ndugu yako. Hamuongei mpaka leo, Ramadhan ndio hii kwa hapa mbele. Na Mtume ameshatuahidi ya kwamba haifiki kila siku ya Alhamisi matendo yanapandishwa mbele ya Allah. Allah anatoa msamaha kwa wote isipokuwa wale ambao hawaongei. Sasa unasemaje hizo ni saumu za sunna na mpaka Ramadhani, uingie hivyo hauzungumze ndio yako Muislamu? Rekebisha hiyo hali. Kisha inatakiwa kadhalika maandalizi ya kimwili, istidadul badani, maandalizi ya kimwili. Anza hivi sasa ndugu zangu Waislamu, anza hivi sasa, jizoweze kuja msikitini kabla hujaitwa. Tuzoee hicho kitu, sio mpaka uitwe ndio unakuja, sio mpaka adhana ndio unakuja. Jizoweze kuingia msikitini kabla hawajakuita. Allah kuone uko msikitini, unamwambia Allah, kabla hujaniita mimi nimeshafika, nitizame jicho la huruma, uone kisa Allah atabadilisha maisha yako. Jizoweze kudiriki takbiratul ihram na safa ya mwanzo. Jizoweze kusoma Qur'ani mwa huyu mwezi wa Shaaban. Jizoweze visimamo vya usiku virefu katika huyu huyu mwezi wa Shaaban. Jizoweze azkari za asubuhi, dhikri za asubuhi na jioni mwa huyu huyu mwezi wa Shaaban. Jizoweze kwa ibadati tofauti katika huyu mwezi wa Shaaban. Jizoweze kujitolea sadaka sana katika huu mwezi wa Shaaban, ili Ramadhani itapofika ikukute tayari uko strong and clever, uko tayari umejiandaa kiroho na kimwili kuingia katika ibada. Usi miongoni mwa wale ambao siku ya mwanzo ya Ramadhani mtu inabidi waweke kipoyo karibu karibu, amweke ndani ya kipoyo apeleke hospitali, mpaka mtu anaamua kusema uongo, bana nda mimi bana estoma imeniamka na nini nini, hakufanya maandalizi. Hatuna budi kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri Allah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان بكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.